Mkenya mwenzangu, kwa nini unarauka kuenda kuchaguana? Mkenya, kuna mambo mengi imefika wakati sisi kama taifa tujiulize maswali mengi tena chungu mzima kama mwananchi wa taifa la Kenya.
Mjukuu.
Jinsi mambo ilivyo na jinsi vitu inazidi kwenda, Mkenya mpiga kura, imewadia wakati usimame nuanze kujiuliza maswali mengi katika kwenye uongozi wa taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi inafanyika katika kwenye uongozi wa Mheshimiwa William Ruto na ina majibu sahihi. Tumeshuhudia mgomo wa madaktari katika siku iliyopita. Tumeona magomo ambayo imefanyika katika mwezi mbili na siku kadhaa wakidai malipo yao jinsi walivyokubaliana nayo na serikali iliyopita, serikali wa Jubilee. Na Mheshimiwa William Ruto akajitokeza akasema kimasomaso ya kwamba imebidi sisi kama wananchi ama waajiriwa wa taifa la Kenya tuishi kadri ya uwezo wetu. Lugha kifupi inasema mbuzi inakula kulingana urefu wa kamba lake. Hapo ndio tuko kama wa taifa. Maswali mengi ambayo tunajiuliza leo hii, ndugu yangu, dada yangu, jinsi fedha zetu zinatumika ndani ya taifa letu ya Kenya, aswa uongozi wa serikali wa Kenya Kwanza inaleta tatanishi. Tazama hii barua. Hizo ni fedha ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto na baadhi mashirika zake ama wandani wake wa karibu na yeye wamesafiri pamoja jijini Amerikani wakitumia mali ya mlalaoi milioni 98. Swali ambayo tunajiuliza, shilingi milioni 98 ya kulipa ndege, haujaweka zile fedha wametumia kama matumishi, kodi nyumba, kulala na kukunywa na matumizi ya magari. Swali ama maswali ni mengi kuliko majibu ambayo tunatafuta, ya kwamba leo hii tuko na walimu junior secondary ambao wako katika kwenye migomo, wanadai haki zao kwa sababu wanastahili kuajiriwa kama walimu. Kwa sababu walimu hao wanagoma, wanagoma kwa sababu wanadai mshahara kamili ili serikali ya Kenya Kwanza hawalipe. Lakini jinsi mambo inavyoenda, fedha, serikali inasema ya kwamba wana fedha ya kutosha ya kuajiri walimu permanent ama walimu wa kudumu. Milioni hizi kadhaa ambapo inalipa kampuni ya ndege ya nje ya Dubai bila kuleta faida kwa Mkenya. Pili, safari ya William Ruto kwenda ziarani kule Amerikani inaletea Mkenya faida gani? Swali kuu tena ni swali nyeti. Ndugu yangu, William Ruto ndiyo rais anayepora Mkenya katika namna yoyote. Rais William Ruto ndiyo kiongozi anayeajali maskini. Rais William Ruto ndiyo rais ambayo hana huruma na Mkenya. Fedha zetu tumeona namna jinsi inatumika vibaya. Mambo ya renovation, kununua magari na vitu yenye haileti faida kwa Mkenya ya kawaida. Mkenya akitafuta mambo ya matibabu, madawa hazipo. Zile dawa ya kuchanja watoto wadogo katika kwenye kliniki hazipo, lakini fedha ya kusafiri nayo katika ziara ya ujinga zipo. Ndugu zangu, lazima ukuwe na akili ukienda kuchaguana tena mwaka wa 2027. Usipokuwa na hutu ya kujenga taifa letu ya Kenya na kukomboa taifa letu ya Kenya, bado tutaangamia miaka 40 ijayo. Swali ambayo inawacha kinywa wazi, safari ya rais kila kuchao, fedha zipo, lakini fedha ya kulipa madaktari hazipo, fedha ya kuajiri walimu ya junior secondary hazipo, lakini fedha ya kufanya vitu yenye haina faida kwa Mkenya mpiga kura zipo. Kuna mambo mengi. Wewe kama Mkenya, swali ambayo nakuuliza, kwa nini unarauka baada ya miaka 5 kuenda kupanga foleni kupiga debe ama kupiga kura?
Ornauru fare.
Hiyo ndio swali ambayo tunajiuliza. Kwa nini wewe kama Mkenya umejiuliza kwa nini huwa unarauka baada ya miaka 5 kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kuchagua viongozi, na baada ya kuchagua viongozi kilio ni kile kile? Kenya wenzangu, wakati imewadia tusimame kidete kwa ajili kutengeneza taifa letu la Kenya. Tusiposimama kidete, tusiposimama pamoja, tusiposimama dhabiti, tusiposimama kwa ajili ya kukomboa taifa letu kwa mikono ya wafisadi kama viongozi tulio nao sasa hivi, hakika umaskini inazidi kutujongea katika milango zetu. Haya ndiyo mambo ambayo inakereka, mambo ambayo inaleta ufedhea ndani ya taifa letu ya Kenya. Ukiona baadhi ya viongozi wamesafiri na rais, lakini baada ya safari utasikia ya kwamba wafanyakazi wa kaunti wamegoma. Jinsi walimu wako katika kwenye barabara leo wakidai malipo. Kuna shida mahali ndani ya taifa letu. Kuna shida kubwa ndani ya uongozi wa taifa la Kenya. Kila nyanja, kila sekta iko na kasoro kubwa katika uongozi wa taifa hili. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.